Aongei? Mbona acheki? Pombe amenunuliwa Mama Tariki, sisi wengine kutufanyaje?
Aya, ngati njoo chukue.
Sie pombe anauza yeye na hela amepewa yeye na kuongea ongei, sio ana ukorofi.
Ana njoo chukue.
Amekununulia hela amekupa na kunywa na kunywa mwenyewe, maana yake nini? Ukorofi. Ina maana si tunywe togwa tu, pombe kamili tusinywe? Ah, ukorofi huo.
Ebana, mjini TikTok kumenoga huko, mambo mengi yanayoongeleka sasa hivi ni kutokea huko TikTok. Waswahili wanasema kimeumana, kwa sababu baadhi ya wasanii wamekutwa na hatia ati wameiga sauti ya mwanamama fulani hivi ambaye yeye mwenyewe amefunguka zaidi na kusema kwamba hapendi na mtu yoyote akiitumia sauti yake bila ridhaa yake basi mahakamani atashtakiwa. Sasa na tayari hiyo sauti ambayo ya mwanamama huyo tayari watu wamesha rekodi, tayari watu wameshaiiga. Sasa mama amesema atawashtaki wote wanaotumia sauti yake bila idhini yake. Sasa itakuwaje kwa wasanii ambao tayari wameshaitumia hiyo sauti yake? Na pengine umeshawahi kuisikia, na kama haujawahi kuisikia ndio hiyo hapo. Ni mwanamama fulani ambaye video yake ilitrendi sana kule TikTok. Unafahamu mtandao wa TikTok, yani maudhui yake ama the way ulivyotengenezwa ni wa fani fani, wa furaha tu. Yani unaweza ukaiga sauti ya mtu yoyote, awe kijana, awe mzee, awe bibi, awe babu, yani hivyo. Yani kikubwa tu ufanye vitendo ili uonekane kama ni wewe ambaye unaongea. Yani kama kuna maigizo fulani, kuna watu ambao wanaipatia na kuna wengine hawaipatii. Sasa TikTok bana, watu wengi pia wapo sawa, na wasanii wengi pia wapo. Sasa mara tu baada ya kutoka hiyo video ama ya kupostiwa hiyo video, watu wengi sana wakaipenda, especially wasanii wetu wa huku Bongo na kadhalika, kwa sababu ni video ambayo mpaka sasa ina zaidi ya 4,000 yani ni video ambayo ina, yani tuseme ni clip ambayo ina zaidi ya video 4,000 ya watu ambao wameiga hiyo sauti, akiwemo Rayvanny ambaye yeye ameenda mbali zaidi. Sasa hajaitumia tu vile sauti, ila kuna vimaneno ambavyo ameviingizia kwenye wimbo, na mama amesema kabisa kwamba haitaki kabisa sauti yake itumike kwa biashara. Sasa Rayvanny ndiye mtu ambaye amefanya hiko kitu kwa kurekodi kabisa, yani kwamba anaimba alafu baadaye mbona haongei, mbona hacheki, yani ndio hivyo, yani kuna vitu ambavyo vinaingia ingia vya sauti ya huyo mama. Sasa sielewi limemfikiaje ama ameonaje yeye. Kuna watu walimfuata wakamwambia ama ni vipi, lakini pengine mama angekuwa na Instagram page sasa hivi angepata followers kibao, kwa sababu hakuna mtu aliyetarajia kama angeweza kuja hivi, na huenda amechukizwa kwa sababu anasema hata yeye pia video hakuichukua, yani tuseme hakuruhusu ama imerekodiwa kwa yani imerekodiwa bila ruhusa yake, yani bila ridhaa yake. Mtu tu amerekodi anakuambia tulikuwa tu kwenye shughuli, wakawa wanaongea mawili matatu, unajikuta kitu kimerekodiwa na kutrend. Kwa hiyo yeye kama binadamu anakuambia hapendi video yake itumike bila ridhaa yake. Unahitaji kuitumia sauti yake, basi nenda kamfate unaitumia, lakini hivyo kwa mazungumzo naye lazima utoe pesa kidogo, unajua vile tena. Mjini kila kitu ni pesa. Sasa kuna Rayvanny huyo ambaye yeye sasa ndo kama mahakama inaweza ikamuita kabisa, kwa sababu ndo hivyo. Yani kama kushtakiwa wa kwanza atakuwa Rayvanny kwa sababu yeye amefanya tofauti. Bora hata huyu Nandy ambaye amekuwa akiigiza tu yale maneno, sio kibiashara, kwa sababu Rayvanny yeye amerekodi kabisa na watu wanamwambia jamani, wewe Rayvanny sasa umeenda mbali zaidi na kurekodi hiyo video, sasa itakuwaje? Anamwambia ukitaka kuitoa hiyo ngoma uandae na mkwanja wa kumlipa mama wa watu, sababu amesema kabisa sauti yake haitaki itumike kibiashara, na kama unataka kuitumia sauti yake basi umfate bana, uende ukamwambie uongee naye, basi ni lazima pesa hapo utazitoa. Kuna Rayvanny, kuna Nandy, kuna Amber Lulu, kuna Nana Dolls, Lulu Diva, Angel Nyigu na wengine wengi ambao wameweza kuitumia hiyo na ama wamekutwa na hilo kosa. Unajua bana, kila mmoja ana uhuru. Sasa kama mwanamama amesema hataki, basi inabidi watu wamtii, japokuwa sijui itakuwaje mwisho wa siku, lakini mama anasema imetumika bila ridhaa yake.
Na yani hajapenda kwa sababu imerekodiwa bila ridhaa yake, bila yeye kujua. Kwa hiyo anaweza akafanya nini? Akafanya maamuzi magumu. Mtu unataka kutumia sauti yake, nenda kule. Sasa ni sauti ambayo huenda hata wewe umeshawahi kuisikia kwamba ile mbona ongei, mbona haicheki? Yaani sie tunywe togwa, tusinywe pombe kamili, sijui pombe kamili anywe nani, alafu sie tunywe togwa, unaona? Kwa hiyo mengi sana alikuwa amezungumza kwamba pombe amenunuliwa Mama Tariki, na maana sie tunywe togwa tu, pombe kamili tusinywe. Mengi sana amekuwa akiyamzungumza na yanafurahisha kweli kwenye ile video, lakini kikubwa ambacho kinavutia ni ile sauti yake. Pale sio maneno, ila ni ile sauti, yani unajua. Sasa hiyo sauti bana ni pesa, na ndio maana mama ameona kabisa kwamba hapa ndio sehemu ambayo ninaweza nikapatia pesa. Kuna wengine wanasema ni huyu ametumwa ama kuna mtu amemtonya kutoka kwenye Konde Gang kule, ama Harmonize mwenyewe, kwa sababu unafahamu ni mama wa kule Nyasa kule Msufini, Mtwara Mtwara, kwa sababu hata Kiswahili chake anavyosema, anavyoongea kwamba mtu yeyote sijui ni nani, yani unajua kile Kiswahili cha Mtwara Mtwara, cha wale wa Makonde wa Makonde kule, namna ambavyo wanaongea. Wengine wanasema usikute huyu hapo ametajwa Rayvanny, basi na yeye amnanilia Harmonize ameenda kumtonya huyo mama kwamba fungua mashtaka, kwa sababu Rayvanny ndo anayehusika zaidi. Wengine wote wameongea tu, lakini Rayvanny amefanyia wimbo kabisa, japokuwa hajautoa na hii tu ni kuna kitu ambacho alikuwa anakitengeneza kwa sababu kipo kule TikTok na kina trend pia. Sasa ni jambo ambalo yeye hajalipenda na amezungumza kupitia Masasi, ni TV sio ni media ya huko, na amezungumza hayo mambo akasema kwamba jamani, hajapenda, alirekodiwa bila ridhaa yake, hivyo hataki wasanii au watu wa matangazo watumie sauti yake. Watu wakaja wakacomment akasema unaweza kuta kumbe ni shangazi yake Hamo, if you know you know. Mwingine hapa akacomment akasema msanii yoyote nitakayemsikia, yani ana quote namna ambavyo alivyoongea, yani kwenye M yeye anaweka N, nafahamu rafudhi za wale wa kule wenzetu. Mwingine hapa alicomment akasema kuna watu wanamtumia mama, wameenda kumjaza maneno. Sasa wengine wanamwambia mama usikute hata hiyo ambayo umeirekodi wewe, kwa sababu watu hapo wanachokiangalia ni fani, unavyoongea unafurahisha. Yani unajua kila mtu ana ile fani yake na kile kitu ambacho watu ukiangalia wanakifurahi kutoka kwako. Sasa tunamwambia sasa mama, wapo umeonya, lakini bado na hiyo pia itaenda TikTok na watu wataiga. Sasa itakuwaje? Mwingine hapa anasema kwamba wamempanga huyu mama. Mwingine akamwambia kwamba mtu yeyote asitumie sauti yako, ukorofi. Aisee, wewe anasema wengine walikuja hapa wakacomment, wakaweka comment zao kuhusiana na hilo, huku wengine wakisema kwamba ni Harmonize naye amehusika hapo, kwamba ameonekana Rayvanny naye yuko kwenye hiyo kesi, basi amemwambia mama nenda, akamwambia unataka pesa au nenda ukamwambia kwamba unahitaji kumfunga na mambo mengine kama hayo. Lakini so far hiyo ndo story ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wakionywa. Huyu hapa anasema okay, comment zimeishia hapa. Wakionywa kwa maana ya kwamba mama amesema yeye hataki kabisa sauti yake itumike, kwa hiyo inabidi tumuheshimu mama wa watu kwa kuwa amesema kwamba imechukuliwa bila ridhaa yake. Na ni kweli kitu kikichukuliwa bila ridhaa alafu ukaja ukakitumia ama kikasambazwa huko, ni kama tu zile picha za nanilia kwamba mtu unachukuliwa hujui, alafu unajikuta tayari zimeshaanza kutrend huko bila ya mwenyewe kujua. Kwa hiyo mama ameona kabisa sauti yake inatumika vibaya na yeye hapendi, kwa hiyo ameona tu ajitokeze kwenye mitandao na aseme kabisa kwamba mimi sitaki. Mwingine hapa alicomment akasema bibi atulie tu, itoke kwanza ili apate kesi, mbona anamshtua sasa? Yani anamwambia hapa kwa sababu Rayvanny ndo mtu ambaye tayari ni kama ngoma, na huyu Jemodako aliandika akasema Rayvanny ukitaka kuitoa hii ngoma, akitaka kuitoa hii ngoma andae mkwanja wa kumlipa mama wa watu. Sasa comment zikawa nyingi. Mwingine hapa alicomment akasema kwamba hiyo sauti yake ameisajili Brela au vipi? Au wapi? Yani unajua hizi kama kitu kikiwa na copyright ukikitumia ndio inakuwa na kesi. Sasa yeye anauliza kwamba hiyo sasa hapo mtu unapelekwa mahakamani ama unalipia kwamba sauti yako wewe imesajiliwa wapi kwa mfano. Na mbona kuna sauti nyingi sana zinaigwa na hakuna mtu ambaye amekuja juu na kusema kwamba nataka alipe kwa kutumia sauti bila idhini yake. Ama ni kitu gani wewe unakihitaji? Je, ni pesa ama ni nini? Kwa watu wengi sana wamekuwa wamehoji juu ya huyu mama. Huyu hapa anasema mama ashatengeneza mkwanja kupitia sauti yake.
Huyu anasema kwamba dunia ya leo mambo ya hovyo ndo yanapewa kipaumbele, yaani sielewelewe. Huyu hapa akasema ni ukorofi, yaani ameiga namna ambavyo mama alikuwa anazungumza. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema Mwingine alisema ila Mr. Tambi naye anapendaga kitonga, yaani kashindwa hata kuwatumia machawa wake kumseki mama wampe hata hela hata pesa ya bia, ila amekausha kutumia sauti bure. Ukorofi huyo. Huyu hapa anasema na mbona hacheki? Ukorofi huo, kwa nini hatushtaki ukorofi? Kwa watu wamekuwa pia wanacheka kama wanarudia yale maneno yake kwamba ukorofi, mbona hacheki, mbona haongei. Huyu hapa anasema amlipe kwa kweli mama wa watu hadi mdomo ulitaka kumponyoka. Huyu hapa anasema utashangaa Ijumaa ijayo kwenye usiku wa Malavidavi Diva anamuita huyo mama na kumuuliza. Huyu hapa anasema huo ni ukorofi, ukorofi wa nini mpaka Lulu Diva amuite na kumuuliza mara yako ya kwanza jamani. Anyway, mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwamba huo mdomo hapo ndo alikuwa anasema ukorofi. Mwingine anasema kwamba ingekuwa sijajua amecomment kitu gani, lakini ndo hivyo bana. Huyu hapa alisema kwamba Nandy na Lulu Diva mjiandae kwenda mahakamani, ni Jay Maudako. Kuna watu wengine pia walicomment hapa akasema hii haina shida, aliyoingia studio ndio namcheka. Yaani watu wanasema kwamba Lulu Diva na Nandy ambao wao tu wamerekodi sauti kama sauti ama wameiga sauti hawana shida, ila Rayvanny ndio kazi anayo kwa sababu ni wimbo kabisa pale amerekodi na kuingizia sauti ya yule mwanamama. Sasa mwanamama ndo amefunguka hivyo na kusema mtu yoyote anayetumia jina lake biashara, basi sheria itafuata mkondo wake, kwa maana kwamba kama ni mahakamani wataenda, kama ni nini, limradi tu anataka kitu chochote ukihitaji kukitumia ama ukitaka kutumia sauti yake, basi umfate uende ukamwambie. Mjini mipango. Anyway, drop comment yako niambie, je, mama amefanya la busara kuja kwenye media na kusema kwamba hapendi sauti yake itumike? Na mbona wengi sana sauti zao zinatumika ila wamenyamaza kimya kwa sababu wanaona tu ni hali ya kawaida. Je, yeye imekuwaje? Ametumwa na Uncle Chumali kama wengi wanavyosema ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine.